Si mambo na najua mpenzi mtazamaji, ni takribani mawiki mawili yaliyopita msanii na rapa wa Kenya Khaligraph Jones aliweza kuleta shida na rappers wa Tanzania kwa kuwapa masaa 24 kuwa ambaye yupo na nia ya kuweza kuchana kama yeye kurapu, tunajua kwamba anajua kurapu aweze kujitokeza. Ni shida ambayo iliweza kutokea na wasanii wa Tanzania waliweza kunyanyuka, kwa mfano kama Stamina aliweza kuonekana akisema, Roma aliweza kusema, na wasanii wengine tunaona Rosa Ree naye aliweza kutunga hadi nyimbo, umeona. Lakini msanii huyo pia siku mbili zilizopita ameweza kushare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana kwenye mjengo mkubwa wenye muonekano wa rangi nyeupe, yani White House. Na hii inathibitisha kuwa ni nyumba yake. Ni baada ya kuandika maneno kuwa tunashukuru, ameandika kwamba we stay grateful, akiweka alama ya emoji ya mikono. Na hii imeweza kuzua taharuki kidogo kwamba huenda hii ni mjengo wake, kwa sababu huu mjengo unaonekana na yeye pia akiweza kuonekana amesimama hilo eneo, na baadhi ya wadau wameweza kuongea maneno, baadhi mashabiki tunajua. Kuna shabiki mmoja hapa anaitwa Shanti Bobo ameandika motivation, I believe I'm gonna build my mama a mansion like this, Godspeed, congratulations papa. Unaona hayo ni maneno ambayo yanajaribu kuonyesha kabisa kwamba ya jamaa amefanya kitu. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba ni jamaa kiuhalisia ana mawe ana hela, maana kama unavyoweza kufahamu thamani ya ardhi ya Kenya, kuweza kumiliki tu ardhi ni issue nyingine, lakini pia kufikia hatua kumiliki ardhi halafu pia ukafanya ujenzi ambao sio masiara kama tunavyoweza kuona hapo. Hiyo ni jengo gorofa ndefu sana, yani gorofa huenda kama gorofa tatu hivi. Gorofa tatu kama tunavyoweza kufahamu sio kitu cha mzaa, umeona? Yani maana yake ni nyumba kama tatu hivi zimejengwa zimepandana juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimeweza kuzua taharuki, kuonyesha kwamba ni kwa namna gani huyu jamaa anajiweza kama tunavyoweza kumfahamu. Asante sana, endelea kufuatilia habari zote ndani ya Habarika. Tutakuwa na trending zote ambazo zitakuwa zina take headlines na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinatokea. Stay connected with us. I'm Mbwile JR. Thank you.